Kutoka ndani ya mipaka ya Tanzania ya Bongo Flava na kusogezea story ambayo inamuhusu Zuchu, moja kati ya wanadada ambao anafanya vizuri sasa hivi na wimbo wake wa Honey ambao ukizungumza ni miongoni mwa nyimbo ambazo zinasikilizwa ama zinaendelea kutazamwa zaidi pia kwenye upande wa YouTube na pande zingine kwenye platforms tofauti tofauti, watu wanaendelea kufuatilia na inapendeza sana. Sasa kupitia Bongo Shaz TV na kusogezea moja kati ya taarifa ambayo imeweza kuleta mijadala tofauti tofauti kuhusiana na mwanadada huyu, namzungumzia Zuchu kutokea pale WCB, ama sehemu ambayo ina vipaji vingi sana pia ikiwemo wasanii wa kike na wa kiume, na hii ni miongoni mwa record label kubwa sana kwa hapa nyumbani Tanzania ambayo iko chini ya mtu mzima Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. Sasa tukizungumzia wimbo wa Zuchu ambao unafahamika kwa jina la Honey, ni wimbo ambao sasa hivi unaendelea kufanyika challenges tofauti tofauti kwenye TikTok, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Sasa kupitia WCB Wasafi kwenye upande wa Instagram wameweza kuweka pale ya listi ya wasanii sita ambao wanafanya vizuri sana, wako trending kwa maana ya kwamba katika mtandao wa Boomplay Tanzania, na hii naenda kukusogezea listi hii kuanzia nafasi ya sita mpaka ya kwanza, alafu nikusomea na comments pia hapa za wadau mbalimbali, uone kitu gani ambacho kina trend ama kitu gani ambacho kimeweza kuzungumza kuhusiana na Zuchu na WCB kama record label ambayo anaitumikia pia. Mimi naitwa Piwa Magic, lakini pia kama ndo kwanza unajiunga na sisi, karibu sana uweze kusubscribe kupitia Bongo Shaz TV kwenye subscribe button, gusa mara moja, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele, itakuwa vizuri kinoma. Sasa Wasafi wameweza kuandika Queen of the Chart kwenye upande wa Instagram, alafu wakaandika hashtag one top artist, wakaweka Boomplay Tanzania, waka mention pale Zuchu, wakaweka hashtag ya Honey kuashiria kwamba wimbo wa Honey umeweza kuwa ni wimbo ambao unatafutwa sasa hivi, umekuwa unatafutwa kwa wingi sana na watu, umeweza kumwezesha Zuchu kufika sehemu. Sasa nafasi ya sita kwenye trending artist, kwa maana kwamba wasanii ambao wana trend sasa hivi Tanzania kwenye Boomplay, inakamatwa na Marioo na ana trend nyingi sana kwa maana ya kwamba total play zake ni milioni 154.8. Lakini pia namba tano ni Rayvanny, total plays ama kwa maana ya kwamba namna ambavyo namba zile za watu wanaosikiliza muziki wake kupitia Boomplay Tanzania ni milioni 261.6. Nafasi ya nne ni ya Mbosso ambayo ina plays milioni 225.6. Nafasi ya tatu ni Alikiba milioni 137.6. Lakini pia nafasi ya pili ni Harmonize kutokea Konde Gang, total plays ni 252 milioni nukta tano, na nafasi ya kwanza inakamatwa na mwanadada Zuchu milioni 232.7 milioni. Sasa ukiangalia katika hii listi ya kuanzia nafasi ya sita mpaka ya kwanza kwenye trending artist ama wasanii ambao wana trend sasa hivi kwa upande wa Tanzania kwenye upande wa Boomplay Tanzania, unaweza ukaona ni list ya wasanii hawa ambao mara nyingi wamekuwa wakitokea kwenye hii chati ama hizi chati, wanaweza kawa wanapishana zile nafasi kwa maana ya rank ya kwanza mpaka ya tano, lakini Diamond Platnumz amekuwa ni msanii ambaye pia anahusika kwenye hizi chati, lakini kwa hii list ambayo nimekutajia hapa inaweza ikakushangaza imekuwaje. Diamond Platnumz moja kati ya artist ambaye pia ni meneja yake Zuchu, meneja yake Mbosso na Rayvanny kwa zamani, Harmonize pia kwa zamani. Unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo imeweza kuleta kama maswali mengi hivi kwa mashabiki kwamba Diamond sasa hivi ameshuka kimuziki kiasi hicho mpaka asiweze kutokea kwenye chat hii ama inakuwaje? Kwa sababu ni miongoni mwa artists ambao wanaendelea kufanya vizuri na collabs tofauti tofauti ikiwemo wimbo wa Enjoy ambao amefanya na Jux na unaendelea kufanya vizuri zaidi pia. So imekuwaje kama Diamond amekosa kutokea kwenye hii listi hapa? Sasa nina maoni ya mashabiki wengi ambao wanaweza kuzungumza hili swala na kusogezea comments moja baada ya nyingine, lakini pia kabla tujaendelea nikukumbushe tena, chini ya video hii mkono wako wa kulia unaweza kusubscribe Bongo Shaz TV, lakini pia bonyeza alama ya kengele tuende saa zaidi. Kuna huyu anaitwa Ajalomba anasema robot la Enjoy wamempa Zuchu sasa, WCB ni wezi sana. Unaweza ukaona namna gani ambavyo watu wanaweza kuzungumza kwa mitazamo tofauti tofauti. Alafu huyu mwingine anasema Zuchu amepitwa kila kitu hapo na Konde, how comes awe top chart? Anaitwa Zengo, ameweza kumhusisha Harmonize sasa moja kwa moja.
Sasa Simba yupo namba ngapi? Anaitwa Mlaka Kapaka, huyu ameweza kuuliza hivyo, alafu anasema the queen is queening, congratulations Zuhura. Anaitwa Su Masha, huyu ameweza kumpongeza Zuchu kwa namna ambavyo anaendelea kupambana. Anaitwa Slay Zube anasema Hamo tu kaanza ongelewa, ashafika namba 2. W subiri kesho uone kama hata kaa hapo juu, kwa maana ya kwamba sasa hivi Harmonize amekuwa ni msanii ambaye anazungumzwa pia sana mara baada ya kuachia nyimbo zake 3 in 1, kwa maana ya kwamba triple release, kwa maana ya wimbo wa Hawaniwezi, DRX pamoja na Tena. So maoni ya shabiki huyu pia ameweza kucomment hivyo. Huyu mwingine anasema where is Diamond? Dogo Adam ameweza kuuliza hivyo akiashiria kwamba watu hawajazoea kuona listi kama hii inakosa jina la msanii kama Diamond. Sawa, anasema Wasafi TV, Wasafi FM, yani Makonde akitoa hit song hamwezi hata posti nyie ni alikuwa anamaanisha wahovi sana. Anaitwa DJ Lennon Kenya. Huyu ni mmoja kati ya watu ambao pia wameweza kucomment hapa na inakuwa vizuri sana. Ya comment ya mwisho kwa sasa anaitwa Mugudwa Bas anasema Harmonize is superstar. Sasa hizi ni miongoni mwa comments ambazo mashabiki wameweza kuzungumza kuhusiana na ile chat ambayo nimekupatia hapa kwenye upande wa Boomplay Tanzania. Nafasi ya sita mpaka nafasi ya kwanza, na hii chart inaongozwa na Zuchu ikifuatiwa na Harmonize ambaye Diamond Platnumz watu wengi walitarajia aweze kutokea, lakini hajaweza kuonekana kwenye chati hizi za Boomplay Tanzania katika listi ya wasanii ambao wanasikilizwa ama wana trend sasa hivi kwa ukubwa zaidi. Tuandikie maoni yako pia, wewe ni mdau mkubwa sana wa Bongo Shaz TV, najua na maoni mengi sana kulingana na hizi taarifa ambazo nakupatia hapa mimi kama Piwa Magic, inaweza ikawa ni za si za kawaida sana kwako pia, tuambie wewe una maoni gani, lakini pia inaweza ikawa ni za kawaida pia, tuambie inakuwa vipi, kwa sababu watu wengi wameshazoea kumwona mtu kama Diamond Platnumz kutokea kwenye chat kama hizi, si kitu kigeni kwake, lakini this time around Diamond hajaonekana hapa kwenye hii chart, kwa maana ya kwamba katika hawa wasanii sita huenda akawa ametokea kwenye top 10, lakini hii inaashiria gani? Ina viashiria gani ama inatoa alama ipi ama viashiria vipi kwenye game ya Diamond Platnumz, kwamba kwa sasa hivi hapa katikati watu wamekuwa wakimzungumza katika mabaya ama mambo fulani hivi mengi mengi ya kuhakikisha kwamba muziki wake kuonyesha dalili zote kwamba umeshuka kwa namna moja ama nyingine. So kwa kitendo kama hiki pia ni si kiashiria kizuri kwenye game ya Diamond Platnumz. So the point is, tuwekee maoni yako, tuambie ni kweli Diamond Platnumz sasa hivi ameshuka kimuziki tofauti na wasanii wengine ambao anawamiliki kwenye record label yake ama wasanii wengine ambao wako nje ya record label, kwa maana ya mtu kama Alikiba, Marioo, Harmonize na wengine wengi. Tuambie kwenye comment section. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe pia, na kukumbusha mara nyingi ili uweze kuwa mwanafamilia halisi wa Bongo Shaz TV kwa kila update ambayo inapatikana hapa kwenye trending stories zote na kusogezea hapa hapa Piwa Magic. Inakuwa poa kinoma noma. So ni cheki Instagram pia kama Piwa Magic, Piwa Kiswahili, Magic ya Kiingereza, awache nafasi unaunganisha kwa pamoja, inasomeka kama Piwa Magic. Endelea kuenjoy kwa sababu hii ni Bongo Shaz TV, moja kati ya sehemu ambayo unapata trending stories zote kwa wakati na inakuwa fresh kinoma noma. So enjoy.